Kilema vyote vya kwangu mimi. Hapo mwanzo nilisetwa na shetani, aliteka bustani, akaninyakua amani. Pia chanzo nilitengwa na majirani, nikafukuzwa nyumbani, niliugua moyoni. Hapo mwanzo nilisetwa na shetani, aliteka bustani, akaninyakua amani. Mara akaja Masia akanitetea, wala sikuzania amani atanirudishia. Edeni nikarejea, leo nafurahia, makuu najionea. Furaha ninayo mimi, nasema ni yeye, ni yeye, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna kama yeye, kama yeye. Vita vingi majaribu nilipata mwanzo, kutengwa na jamaa, hakika niliumia, shida za tabu, magonjwa mfululizo, nilikata na tamaa, moyo wangu kazimia, ni mengi yalinisibu, matusi machukizo, rafiki zangu wakanikataa, moyo wangu kaumia. Asante umekuja Masia, umenitetea, wala sikuzania amani nitarudishiwa. Edeni nimerejea, leo nafurahia, makuu najionea, furaha ninayo mimi, nasema ni yeye, ni yeye, hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna. Kitambaa na yeye. Haleluya. Hakuna, ni yeye, ni yeye, hakuna, hakuna kama Yesu, ni yeye, ni yeye. Hey, haleluya. Piga mikono yako juu, mikono moja juu, mikono moja juu. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna. Sema na mimi. Ah, tena. Ni yeye mponyaji, ni yeye muweza, ni yeye mshindi, hakuna kama Yesu, ni yeye mwenye nguvu, ni yeye mshindi, mwenye nguvu kwa wote, hakuna kama Yesu, hakuna kama yeye, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, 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 hakuna kama Yesu, hakuna, hey, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hey, hakuna, hakuna kama Yesu, twende, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, hey, twende, aya, yeah, yeah, hakuna, yeah, yeah, hakuna, yeah, yeah, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, yeah, yeah, hakuna, yeah, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu. Tunamalizia kitambaa juu, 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 juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawapenda sana. Wangapi wana furaha? Piga kitambaa chako namna hii. Ninawapenda sana. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Nawapenda mno.
Ni yeye, ni yeye. Ni yeye, ni yeye. Ni yeye, ni yeye. Ehe. Hakuna kama yeye. Ni amjui. Ni yeye, ni yeye. Ehe. Ni yeye. Ni yeye, ni yeye. Twende, twende. Ni yeye, ni yeye. Ni yeye, ni yeye. Twende, twende, twende. Mpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ni hamuelewi. Hiyo unaendaga hivyo. Si ndio? Ni Yeye ni yeye.
Hakuna, yeye ni yeye, hakuna.
Ni yeye. Ni yeye, ni yeye.
Hakuna, hakuna kama yeye.
Wanafanyaga
Hakuna kama Yesu katika dunia yote tangu alipozaliwa mpaka siku ya Kiyama. Mwokozi ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Dunia inashangaa. Mwokozi alikufa siku ya tatu kafufuka, leo yuko hai na sisi tuko hai milele na milele. Hakuna, hakuna kama yeye, hakuna, hakuna kama yeye, hakuna, hakuna kama yeye, hakuna. Sikia nikwambie, acha utakudoa, acha ulevi wako. Mwokozi namba moja. Amen.
Hallelujah. Kumbe na hizo zimo. Basi sawa. Ile ujaposema kwa lugha za wanadamu kama una upendo ni kazi bure. Nimo. Ujaposema kwa lugha za wanadamu au malaika kama sina upendo ni kazi bure. Ni kazi bure. Ni kazi bure. Ni kazi bure. Twende, twende, twende. Yesu asifiwe. Bana, niwaite Livingstone Band. Livingstone Band kutoka CCM kule Katoro, chini ya Pastor Musa. Weka makofi vigelegele. Sijasikia shangwe, sijasikia shangwe, sijasikia shangwe. Wamama mpo? Tupo na wamama. Wamama mpo? Kama yeye ni mama uisha zaa, weka mkono juu kisha usimame, upunge namna hii kama una mwana, weka mkono juu namna hii. Wewe na mama, huyu naye kazaa. Nimesema wamama tu. Huyu Eva yuko wapi David? Wamama mpo? Nalikosa nyimbo ya mama kwanza. Tupige wamama, tutapiga nyingine au mnasemaje? Nilipenda ile nyimbo ya wamama. Sasa wamama, kati huyu baba anaimba hapa, unamtunzapo. Wamama ni wagumu hata waimbe mama kwa kweli tumenilea wapi akutunzi. Tutaanza kuimba kuhusu wa baba. Sasa kama ni mama kigeregere basi Wale vijana kutoka kanisa la EAGT Mbugani kwa Pastor Musa. Ukiona wewe simama. Sasa kijana unaona mama amesimama unaona kwa. Na hii mic wewe. Hii sio sauti yangu. Weka mkono wako vizuri. Sio sauti yangu kabisa. Au mama. Haleluya. Kuna kijana anaitwa Kurwa Doto na Alex, njoni hapa. Chap chap. Kurwa na Alex, njoni hapa. Ni yeye, ni yeye. Amtoka nje, nyinyi ni walinzi. Sio kucheza, simama hapa. Wewe simama pale. Hapa mpaka ibada iishe. Alex mbona? Alex njoo hapa. Ndio Alex anauma mkono. Jamani, kwenye mitambo. Weka mic vizuri watu washushe vitu. Weka hiyo nyimbo hiyo. Umeifikia? Yaani kwenye mitambo kwa kweli hajazoea. Najua usiku akilala ndoto zake sijui. Lazima wote anaitwa huku na kule. Ni
Stop kwanza, stop kwanza. Haleluya, haleluya. Nani kama mama? Kama mama. Nani kama mama? Kama mama tudote. Nani kama mama? Kama mama. Nani kama mama? Kama mama. Nyosha mkono hivi mama. Mama. Haleluya. Leo tunaimba nani kama mama. Amen. Twende, twende, twende. Alafu tuamke sasa, tusimame wote. Tusimame wote. Nyanyua kwa kitambaa hivi namna hii. Twende wote. Nyanyua kitambaa hivi.
Amenitunza tumboni mama miezi 9, amenifanya mpaka kuwa Alinifanya mpaka kuwa ni mama. Huwa namshukuru Mungu kwa kunipa mama mcha Mungu, waga ninajisikia raha na mama yangu anamjua Mungu. Huwa namshukuru Mungu kwa kunipa mama mcha Mungu, ninajisikia raha kuna mama yangu anamjua Mungu. Nani kama mama? Kama mama. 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 Alipita kwenye miba, mimi nikiwa mgongoni, alinichunga wasije niba na kwenda na miba sokoni. Alipita kwenye miba, mimi nikiwa mgongoni, alinichunga wasije niba na kwenda na miba sokoni. Nani kama mama? Kama mama. Hey! Nani kama mama? Kama mama. Nani kama mama? Kama mama. Nani kama mama? Kama mama.
Haya, cheza ulipo, mahali ulipo unacheza, unajitikisa kidogo. Jitikise kidogo. Hey. Jitikise kidogo mahali ulipo. Ehe, ehe. Nyanyua kitambaa hivi mbele. Eh, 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 eh. Mbona umeficha kitambaa wewe? Twende.
Nawezaje kumaliza miaka hujamtembelea mama? Mjini hutaki kumtembelea mama. Huyo ni mama yako, hata kama ni kilema. Huyo ni mama yako, hata kama ni kipofu. Huyo ni mama yako, hata kama ni chizi. Huyo ni mama yako, hata kama ni mgonjwa. Kuna gharama nyingi nalikwenda kumuona, ukibeba debe la mahindi
Hey! Hey! Twende wote. Nani? Nani kama mama?
Kama mama.
Hey, nani kama mama?
Kama mama.
Nani kama mama?
Nani kama mama?
Matapishi.
Wakukubali
Jitikise kidogo mahali ulipo. Ehe, ehe, ehe. Beba zawadi ya vitenge, peleka nyumbani. Amen. Amen. Eh. Beba zawadi ya vitenge, peleka nyumbani. Yule ni mama yako. Beba zawadi ya vitenge, peleka nyumbani. Yule ni mama yako. Ehe.
Jamani, Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anajua mitambo si akae pale.
Kwa kweli.
Amen.
Amina.
Acha kukaa kwa kaa pale. Ukiunguza tutatengeneza mimi.
Kaa hapo tusaidie mic. Yesu asifiwe. Naomba niite kwaya kutoka Jerusalem kule. Kwaya ya Yerusalemu Mwabasabi. Kwaya.
Amen. Amina.
Tutaanza na Yerusalemu, tutafuatia na Angaza, alafu tutafuatia Majengo. Wana bendi mnivumilie.
Sikia neno la Mungu.
Sikia neno la Mungu linavyotueleza, kuna makao yameandaliwa kule juu mbinguni, mbinguni kwa Baba yetu, tuingie tukafurahi na Bwana Yesu. Sikia neno la Mungu linavyotueleza, kuna makao yameandaliwa kule juu mbinguni, mbinguni kwa Baba yetu, tuingie tukafurahi na Bwana Yesu. Lakini watu wa leo hawataki kuingia mbinguni. Kila mmoja wao amekuwa na sababu zake. Lakini watu wa leo hawataki kuingia mbinguni. Kila mmoja wao amekuwa na sababu zake.
Nani huyo? Nani? Nyimbo iishi kumbe. Mpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. Rudia, rudia. Hapo.
Umeambulia huzuni, umeambulia magonjwa, amani imekuishia sasa sema. Umeambulia magonjwa, amani imekuishia sasa. Umetenda dhambi, ndugu yangu, umepata faida gani? Sema. Umeambulia huzuni, umeambulia magonjwa, amani imekuishia sasa. Sema. Umeambulia huzuni, umeambulia magonjwa, amani imekuishia sasa. Sema. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwake, amani yapatikana. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwake, amani yapatikana.
Leta shida kwa Yesu, zitakoma wewe. Haya. Haya. Piga Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Up to the foot.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Tena shangwe. Sikiliza. Unajua tuendagi disco huko. Kuna mtu anaendaga hapo. Sasa sisi tunamaliza za kwetu hapo mchana, au unasemaje? Sikia upako unapokuwa mkubwa. Wewe Bwana, ukiweza kucheza cheza, ukiweza kuruka ruka, ukiweza kulia lia, lakini usipige kamasi kumrushia jirani yako. Unalia unamezea mezea, sema amina. Ukisikia kufurahi unafurahi pia, amen. Ukisikia kuomba, yani wewe unaomba uwe huru. Amen. Acha niwalete vipawa vya Kristo. Vipawa vya Kristo. Nimesema. Tuomba laptop. Chap chap. Hakuna kinachoshindikana, tuko huru. Vipawa vya Kristo, changamka. Vipawa vya Kristo.
Wamekuchimbia shimo ili uweze kuzama,
Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Inawezekana mama umeamka asubuhi una mawazo yanakusonga, lakini nikwambie asubuhi ya leo mwachie Yesu. Mwachie Yesu. Inawezekana wewe baba umetoka familia imekuchanganya, lakini Yesu ni msaada wako. Leo nakwambia twende kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Twende namna hiyo. Utukufu wa Bwana unashuka mahali hapa. Harvest Band, Harvest Choir, watumishi wote wa Mungu, cheza kwa Yesu. Alicheza kwa Yesu. Twende, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza kwa Yesu. Waliobarikiwa na Yesu peke yao wainue mikono yao juu na waseme, tunakataa wanga na wachawi wasisome nyota zetu tena. Tunakataa wachawi wote wasione kila kitu. Haleluya. Tunakataa yo yo yo.
Mpe Yesu makofi. LGS, LGS, LGS.
Siwezi sitafika popote, lakini kwa mkono wako Bwana umeniwezesha. Nitashinda zaidi ya kushinda, nitashinda zaidi ya kushinda. Mengi
Ya kuvuja moyo, lakini wewe Yesu, wewe unatushindia.
wewe Yesu, ninapambana,
Mengi ya kuvuja moyo, lakini wewe Yesu, unatuwezesha.
unatuwezesha, tunapambana
Mengi ya kuvuja moyo, lakini wewe Yesu,
mengi, lakini wewe Yesu unatushindia. Mpaka kieleweke. Shetani umeshindwa.
Vigelegele ya maana. Haleluya! Mimi nasema hivi, leo usiku mtaa wataloga kabisa. Na atakaye thubutu haya majeshi yeye atamaliza. Sasa wapendwa, mko vizuri? Wapendwa, mko tayari? Wenyewe walishashindwa, ndio maana tunapiga kazi. Maana katika Timotheo wa pili sura 4 fungu la 7 Paulo anasema pige vita vizuri vya imani. Ukisikia vita vizuri manake vimeleta matokeo. Angesema piga vita vibaya, angesema vibaya manake hakuna matokeo. Ila akisema vita vizuri manake kuna matokeo. Maana huwezi kusema kitu kizuri kama hakina matokeo. Mpe Yesu makofi kama umefurahi. Vita vizuri manake vina matokeo. Vingekuwa vina matokeo angesema vita vibaya. Sasa tunapigana vita vizuri kwa sababu tunapiganiwa na Baba. Huwa nakasirika sana, mshirika ananipigia simu, baba, usiku nimenigwa. Nagundua hajaelewa, aliye naye ni mkuu kuliko wao viniganiga. Wewe wakikuniga na wewe wanige, wakikuuma na wewe waume, wakikufinya na wewe wafinye. Akija mlangoni kwako naye kaja mlangoni kwake. Mchungaji unasemaje? Hivyo hivyo. Akikutukana usimrudishie, msamehe. Amen. Akipanda juu ya bati lako wewe usipande, mtumie nguvu ya radi ashushwe. Bas, acha nimkaribishe Pastor Zablon andalize matoleo, alafu niite kwaya kutoka Mizeituni, Mama Mizeituni. Mizeituni kutoka EAGT Angaza. Wako vizuri sana. Katiwa nimkaribishe Pastor.
Bariki sana. Namshukuru Mungu toka asubuhi niko mahali hapa ndani ya madhabahu hii. Na pia sijakuja peke yangu, nimeambatana na mke wangu. Naomba asimame apungie mkono. Amen. Nimeokoka na mpenda Yesu, natokea Katoro, kanisa la EAGT kwa mchungaji Ernest Januari. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na pia naweza kukwambia ni wa kimataifa kabisa. Humu kwetu ndani humu ni nadra sana sana, ni nje nje nje. Utukufu na kumrudisha Mungu. Nipe wimbo.
Acha niseme habari za Yesu, maana hana upendeleo wala ukabila. Ni wewe Yesu unatupenda, ni wewe Yesu hauna upendeleo, ni wewe Yesu unatupenda, ni wewe Yesu hauna upendeleo, unaokoa watu wote, unaokoa watu wote, unaokoa warefu, unaokoa wafupi, unaokoa wanene, unaokoa wembamba, unaokoa weupe, unaokoa weusi, unaokoa matajiri, unaokoa masikini, unaokoa makabila yote, unaokoa makabila yote, unaokoa Wamakonde, unaokoa Wapogoro, unaokoa Wagogo, unaokoa Wahehe, unaokoa Wanyakyusa, unaokoa hata Waha, unaokoa Wasambaa, unaokoa Wasukuma, Shangwe. Jamani, weka shangwe kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Unajua jamani, mnisamehe, kuna michezo mingine siwezi kuicheza. Kwenda jifunzia hapa hapa. Sasa kama ya kubonyea hivi nasikia kama nyonga zinahama. Mpaka naahirisha natoka hapo. Baba Mungu akubariki sana, sio vitu rahisi. Hii ya kwenda hivi. We. Mwisho ni kando maji, mengine tumwachie Kayungiro. Weka makofi mazuri kwa ajili ya Kayungiro. Kaka, Mungu akubariki sana. Akuinue na familia yako kwa kweli. Asante. Livingstone ningewaita lakini muda umekataa. Mnihurumie, naomba niwaite vijana wangu, naita wa kwangu kwa sababu japo wamechelewa kutoka kwa Bishop Ngai. Kimeni haraka haraka, mnakaa nje kama mnasubiri basi la kwenda Kayenze. Changamkeni ndani mtupe wimbo mmoja. Changamka na kusema kuchangamka, changamka kweli. Walikuwa na semina jamani. Sasa maombi ya upako yakazidi mpaka 10 na pointi, makofi kwao jamani. Ni vijana. Na wale mnaekea nyimbo sielewi. Inakatiwa njiani mnarudi kukaa. Uzuri hawa ni vijana wangu. Yaani mimi ni kaka mkubwa. Sasa jamani, simchange hata jero jero hapo baadaye nikitoka hapa nimuone Yesu hata kibandani. Wote mmechacha. Basi sawa. Au wanatoka kwa Bishop Ngai ni CGM Moto. Ole wenu. Bosco yuko wapi? Anaumwa. Mwenge mnakuja mnafikia.
Wamependeza hao.
Ni wamependeza, makofi kwao.
Wachapia makofi na vigelegele wao. Amina.
Jamani, msiwe na wasiwasi, mpaka laptop tunazo na kinanda kipo. Kama I play tufungulie laptop.
Weka drum.
Hairi. Pastor J. Wewe mimi ndo niliwafundishaga.
Cha. Tulieni hivyo hivyo. Naomba nimkaribishe Pastor Musa, funika macho yako. Yaani hamna kutoka hapo. Na nyinyi mnaenda nje msimame wapendwa. Ah, kama napeleka mgeni sawa. Jamani, hebu tusimame mara moja juu. Yes, simameni hivyo hivyo. Simame tu mara moja juu. Wamesema tunapendwa. Kama kuna mtu nje aingie ndani, usiondoke bila maombi. Si mnanielewa? Huwa ni kitu kibaya sana. Chezea vyote, rukaruka, furahi. Mlioko nje muingie ndani. Tafadhali, nataka nimuite mtumishi wa Mungu Pastor Musa. Ana jambo la kuzungumza naye kwa dakika 2-3, alafu baada ya hapo hapo ipo katia inaanzia hapo. Uzuri mnaishi pale hata kwenu mnapajua. Nitakodi baskeli nitamzungusha moja moja. Sio nyie hawa wanaoimba. Asante sana, naomba nimkaribishe Pastor Musa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtumishi wako Pastor Musa. Mbariki kwa neno la maarifa na mafunuo kwa jina la Yesu. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Wewe unayeondoka rudi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu walioko nje karibu ndani. Natumia dakika tu, zikizidi sana ni 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waomba ambao wako nje kule. Wale ambao wako nje kule, naona kuna Mama Emma, kuna nani pale, na waomba mwingie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, wakati wamesimama hawa, mtu mmoja alisomee tu kitabu cha Ayubu sura ya 41 mstari ule wa 11, tusikie kwamba huo mstari unasemaje. Halafu nikwambie neno la afya mwilini mwako. Tupo hapa kwa Pastor Kikaro, mtu ambaye amejaa nguvu, uweza, maarifa ya kimungu na kila kibali kimewekwa ndani yake. Ndiyo maana yuko mahali hapa na sisi tuko mahali hapa, kwa sababu upo uweza na nguvu ndani yake umewekwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Amen. Amen.
Sasa niliowaambia waingie ndani, halafu na wao wamekaa tu kule.
Shemasi wa mahali hapa, Mama Suzy Gazeti.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nilitaka niwape maelekezo namna ya kuondoka. Pengine nataka niwalipie hata bajaji za kuwapeleka nyumbani.
Jamani.
Alafu nyie mnaendelea kukaa huko. Mwishowe nitagairi.
Yeah.
Hebu nisomee hapo.
Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa ka ujumbe kangu kadogo tu kanasema kukumbukwa na Bwana. Amen. Kukumbukwa na Bwana. Hasa utakumbukwa kwa lipi? Amen. Amen. Lazima kiwepo kitu cha kukufanya ukumbukwe na Bwana. Hasa ibada hii imekuwa ibada ya pekee. Nahitaji watu wachache wapate kukumbukwa na Bwana katika ibada hii. Amen. Amen. Wangapi wako tayari kuweka kumbukumbu kwa Mungu ili kwa lolote ambalo litaonekana gumu mbele ya maisha yako umwambie Bwana kile ulichokifanya na yeye akikumbuke. Haleluya. Haleluya. Kama uko tayari, hebu nyosha mkono mahali ulipo. Nataka nifanye jambo moja tu la kumkumbusha Bwana. Ukisoma habari za Hezekia, Hezekia alipopelekewa habari ya kufa alifanya nini? Hakumuhoji nabii, hakumuuliza swali, nifanye nini? Ninywe mafuta, ninywe maji, nijipulizie sijui kitu gani? Hakumuuliza. Biblia inasema akageukia ukutani, halafu akasemaje? Akasema, tazama Bwana, nimeenda mbele zako kwa uaminifu. Kumbuka hayo Bwana, nimeenda mbele zako. Alitanguliza uaminifu. Haleluya! Ili ushinde katika
Maisha yako liko jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Amen. Hata kama kuna taarifa ya kifo katika maisha yako, liko jambo ulilolifanya Bwana alikumbuke, akagairi kifo kwa Hezekia, halafu akapewa na bonasi ya miaka 15. Haleluya! Ni jambo ambalo nalisikia ndani yangu linabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ikiwa Mungu ameweka mtu wake mahali hapa, akampaka mafuta, akampa kibali, mapepo mpaka kuzimu wanatambua habari wanazo kwamba Mungu ameweka mwamba mahali hapa, mapepo hayana kazi tena. Haleluya, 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 haleluya. Tunapomtumikia Mungu kwa design hii, tunaweka kumbukumbu hata na watoto wetu. Unaitwa Emmanuel. Sasa ukitumika katika kweli, watoto wako siku moja watapiga goti waseme, Mungu wa baba yetu Emmanuel, tunakuhitaji. Lakini ukitumika kizembe kizembe, hautakuwa na kumbukumbu lolote. Bwana asifiwe sana. Hautakuwa na kumbukumbu lolote. Mungu ambaye amemweka mahali hapa Pastor Kikaro, nataka nifanye kitu na mimi Mungu wa madhabahu hii awa ananikumbuka, na wewe fanya jambo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nataka tufanye kajambo kafupi tu, alafu hawa wapendwa wamalizie kuimba. Amen. Kama una shilingi 1000 pita mbele hapa. Kama una shilingi 1000 njoo. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama una shilingi 1000 njoo. Hawa wapakwa mafuta wa Bwana wataomba kwa ajili yako. Hiyo sadaka itakuwa ni ufunguo.